Naam, mtazamaji wa Spotika Online TV kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Hapa tupo kwa ajili ya shughuli moja tu kubwa, shughuli ya kushuhudia kuwasili kwa timu ya Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani, sehemu ambapo kumbukwe hii ndio timu ambayo inakwenda kucheza dhidi ya Young Africans.
Try to do our best.
You lost to 2-0 the first game.
Yeah, yes, we come to make a good effort here.
What can you promise your fans? A good effort.
Yes.
So do you think you can achieve the goal?
Everything will be happy.
Everything? You don't look like you are very, very comfortable with the game.
No. We are very confident.
Yes. What can you tell your fans?
Don't worry. We will do our best.
Your best. Thank you so much.
Na mtazamaji wa Spotika Online TV, kama ambavyo umepata kumsikia hapo kocha mkuu wa klabu ya soka ya Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani, Osama Nabi, yeye akiwa anaeleza wazi kabisa kwamba kikosi chao kimejiandaa kufanya makubwa. Na hawa ndio wachezaji sasa wa Al Merrikh wakiwa wanaendelea kuwasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Young Africans Sports Club, kama ambavyo unawaona wachezaji wakiwa wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Al Merrikh kutokea kule nchini.
Coach. I'm not coach.
Yes. Yes.
I'm not coach. I'm not the coach.
But do you think you can win the game?
The football, we can try. We can make everything, inshallah.
Yes.
Yeah. Thank you.
Naam, hao ndio Al Merrikh wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, Dar es Salaam. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa mchezo wa kwanza ambao timu hizi zimecheza, Young Africans walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya hao Al Merrikh ya Sudani. Na.